Mmoja akafika akaniuliza, bwana, Korea mnaendeleaje na vipi? Naona hali ni nzuri, sio mbaya sana, japokuwa kuna watu wanakuwa na hofu na kusikitika kwamba kuna vita itakuja kutokea baina ya North Korea na South Korea, kwa sababu North Korea yule president wao Kim Jong Un anataka kufanya mashambulizi kadhaa ambayo ameyasema. Lakini mimi na believe ni kwamba hizo ni kitu ambacho ni politics ambazo zipo za hapa na pale zinafanya watu kuwapa hofu, kwa sababu North Korea kama inavyofahamika katika history ni isolated country. Kwa hiyo iko peke yake muda mrefu sana na inakosa ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo njia pekee ya kufanya mataifa yaanze kuogopa kwa ajili yake ni kupeleka hizi news na kutoa hizi news kutokana na kuwepo kwa nuclear bombs kule na vitu kama hivyo. Kwa sababu ukiangalia South Korea ina ushirikiano mkubwa na America, na mpaka sasa hivi North Korea yeye anachokichukulia ni kwamba South Korea wako karibu sana na America. Kwa hiyo ndio maana target kubwa zake ni mbili, kwamba atakwenda atapiga Washington, alafu atafika atapiga hili jiji la Korea la Seoul ambao sisi tupo, kwamba hawa markets ndio ni miji mikubwa katika hizi nchi mbili. Kwa hiyo ndio target yake kubwa, lakini ni kitu ambacho mimi naona kitakuja kutokea, kwa sababu fikiria toka aanze kusema imekuwa ni lini, ni muda mrefu sasa unapita, lots of days, na bado tunamshukuru Mungu kwa sababu people still praying and I believe God is gonna do something, gonna take a control yeah, kwa sababu sisi tuko huku lakini tupo kwa makusudi pia, sio mbaya, tunasoma lakini hatutaki tusome kwa stress za hapa na pale, japokuwa kuna watu wanapata information za ubalozi and then passport bwana na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hali sio mbaya, watu wanaendelea vizuri, wanaishi wanakaa vizuri, japokuwa wengine wanakuwa na hofu na hapo na pale. Kwa hiyo tunazidi kumwomba Mungu tu mambo yazidi kukaa vizuri na tuendelea kusoma vizuri ili tumalize katika wakati ambao uliopangwa, sio tukipata interference nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, North Korea, South Korea na America bado kuna maswali mengi, lakini tunashukuru Mungu, Mungu atafanya kitu. Tutakaa vizuri tu, mimi naamini hivyo. Yeah, thanks.